Mtazamaji, kidogo hebu ningependa tusikie sauti za wananchi kutoka kaunti ya Nakuru. Naye Ruth Sarmwei amezungumza na baadhi yao na sasa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapo jana tuliona mahakama ikiamuru IEBC kutumia sajili ya karatasi, na uamuzi huo umepokelewa vizuri sana na watu wanaoishi na ulemavu, kwani wanasema hivi sasa wanaweza kufanya shughuli yao ya kidemokrasia, yani kupiga kura bila tashwishi yoyote. Lakini kabla ya kuzungumza zaidi, tutatangamana tu na rais wa watu wanaoishi na ulemavu katika Afrika Mashariki na pia ni rais wa Kenya, Ambrose Lasoi, atueleze jinsi wanaipokea hatua hii na jinsi ambavyo imebadilisha maisha yao kuelekea kupiga kura. Shukran sana kwa kuungana nasi. Maoni yako ni yepi kutokana na uamuzi huo wa IEBC?
Kwanza kabisa wache ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatimaye ameweza kuwafanya wale maafisa wa IEBC kupitia kotini watumie hiyo sajili ya kitabu. Kwa kweli walemavu wengi wangefungiwa nje iwapo kama tungetumia digital BVR machine, lakini kwa sasa kwa yale ambao kotini amesema jana tulifurahia, na ni wazi kwamba walemavu wengi sasa wataweza kupiga kura na kutekeleza ile wajibu wao wa kidemokrasia. Ningependa kusema kwamba walemavu wengi wengi wao hawangeweza kutumia sajili ya kidijitali. Kwa sababu gani? Ukiangalia walemavu wengi, kuna wale ambao hawana vidole vya kuweka katika kichimashine hiyo, so na ni asilimia 5 ya walemavu wapiga kura ambao kwa sasa tuko karibu 5,000, milioni 5 mchini Kenya. So ukiona wale ambao hawangeweza kupiga kura ni takriban 1,000 na kitu. Ninashukuru sana, na hii ndio mwanzo mpya ambao sisi kama walemavu tunaona sasa tumewekewa nafasi, lakini pia kuna changamoto mingi. Ukiangalia zile vituo vya kupiga kura, IEBC hawajaweka kikamilifu ile miundo msingi ya kuwezesha mlemavu apige kura pale. Tunajua kwamba walemavu wengi, kuna wengine wanatumia wheelchairs, kuna wengine wenye wako na facial impairment kama mimi, they are blind. So kuna mikakati kadhaa ambayo tungeweza kuwekewa pale, kwa mfano sensors, na kama hakuna sensors kwa wale wanaoishi na shida ya macho, hatukuwekewa watu ambao wanatuelekeza pale. Pia kuna wale ambao ni wako kwa deaf community ambao wanahitaji interpreter. Tunaona vituo mingi hatujawekewa watu ambao wanaweza kutafsiri yale maandishi yenye pale na pia kuwaelekeza wale ambao hawawezi kusoma katika kile karatasi. Changamoto ambao mi naona sasa tutakuwa na changamoto mingi na tunahofia kura zetu zinaweza ibwa ni wale watu ambao wanaishi na ulemavu wa kutoona kama mimi, kwa sababu hatukupewa mashine ya braille ama hatukupewa karatasi ambayo za leaflets ambayo imeprintiwa na ile maandishi ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Hiyo ndio tunafikiria kuna changamoto pia hapo, na IEBC kwa hizi siku imebaki, tunaomba waweze wakatutafutia hizo makaratasi. Sio pesa mingi kuprint, ni pesa kidogo sana.
Na iwapo IEBC haiwezi kuafikiana na hayo mapendekezo yako, ni nini mmepanga kuendelea mbele ili muweze kupiga kura? Kama wewe utakuja na mtu ambaye atakusaidia, na nikidhani umezungumza na wenzako wale ambao huenda wako na shida ya kusikia ama walemavu wako na shida ya mikono, wamepanga vipi, wamejipanga vipi kupiga kura?
Naam, tumeongea na maafisa wa IEBC kuhusiana na jambo hilo. On Thursday tulikuwa na mkutano na wao na walituongelesha na wakatuambia wanajaribu sana kuwatafuta wale ma agents ambao watakuja kutusaidia kama walemavu, kutuelekeza kuanzia stage 1 hadi stage ya mwisho, na haswa wale ambao hawataweza kuona watakuwa na agent pale ndani ambao atawashika mkono kutoka pale walipoingia waende kuangalia jina katika zile sajili. Na kwa sasa tutatumia ile sajili ya karatasi, kama jina yetu iko ama ya walemavu ipo, atamwelekeza katika upande wa kupiga kura na amwelekeze, amwekee kwa alama yake na amwekee kwa sanduku.
Pendekezo lako lingekuwa lipi nini kwa walemavu wenzako ambao huenda walikuwa wanapangia kususia kuja kupiga kura kutokana na changamoto ambalo ulikuwa umeeleza kwamba kukosa kwa sajili ya karatasi? Pendekezo lako ama wito wako ni upi kwao?
Wito ambao ningeomba walemavu wenzangu Kenya mzima na wale wako kwa diaspora, hatuna budi kutukolesea kupiga kura. Saizi mikakati zote zimewekwa ambayo inachunga haki yetu na hakuna kura ambayo haitapotea kupitia kwa wale maafisa wa IEBC. Ninawaomba tujitokeze tarehe 9 na tupige kura na tuchague watu ambao wanatuongoza na tunaona ni watu ambao watatupea haki zetu. Na kitu ya maana ningeomba kwamba tunapomaliza kupiga kura, sisi walemavu tumalize kupiga kura, turudi nyumbani. Hatuwezi jua ni nini inaweza tokea kwa baada ya uchaguzi. So naomba tukimaliza kupiga kura, wale ambao caregivers ambao wanaleta walemavu kupiga kura tuwarudishe nyumbani, tusisimame pale na tusingoje watu ambao ni idlers wakuje watuharibie amani yetu. Kitu ya kwanza ni amani, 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 amani.
Asante sana. Naam, Nuru na Nick, umesikiza hiyo ni kauli ya Ambrose Lasoi ambaye ni rais wa walemavu katika Afrika Mashariki na pia nchini Kenya, na ameeleza kwamba